Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku huu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini kwa upande wa ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kiwango cha chini kabisa cha joto la chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho katika mikoa ya Kagera, Geita pamoja na Mara, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Pwani, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kusini mwa mkoa wa Morogoro, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.